Natiqatan bihamdihi wa shukri wassalatu wassalam ala nabiyihi Muhammadil mushtaqi ismuhu min ismihi lmahamud wa ala alihi tahirin ulil makarimi waljud. Uhaikum bitahiyati lislami atayibatul mubarak wahiya assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Naamkia kwa maamkizi ya Kiislamu mazuri yenye baraka, nayo ni amani iwe juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bineemati lislami, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin. Sala na salam ziwe juu ya bwana wetu Muhammad pamoja na kizazi chake kitoharifu. Amma ba'd, ismi, jina langu Hawra binti Hamisi, kwa jina naitwa Haura mtoto wa Hamisi. Ataallam fil madrasatil Gharibu Tusi, najifunza katika madrasatul Gharibu Tusi. Ayuha alhadhiruna alkiram, wakaftu amamakum likay aqra lakum anil Imamul Mahdi. Watukufu mliohudhuria, nimesimama mbele yenu ili kumzungumzia Al-Imamul Mahdi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Imamul Mahdi huwa Muhammad bin Hasan ajalallahu taala farjahu sharif, na hakika yeye ni Muhammad bin Hasan ajalallahu taala wa farajahu sharif. Wa ummuhu Sayyidatu Najis, na mama yake ni Sayyidatu Najis. Ulida Bisamarai, amezaliwa Samarai, nisfu Shaabani, katika nusu ya mwezi wa Shaabani, sanati 250 minal hijra, mwaka wa 250 hijiria. Wa huwa akhiru minal masumina, na yeye ni wa mwisho katika masumini. Min hujajillahi alal ardhi, katika hoja ya Mwenyezi Mungu. Wa khatama khulafaa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni wa mwisho katika makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwa akhiru aimmati lmuslimina ithna ashara, na ni wa mwisho katika maimamu 12. Walaqad atala Allahu umruhu sharifu fi hadhihi dunya, hakika Mwenyezi Mungu amemrefusha umri wake katika hii dunia. Likai la tabqa al-ardha bila hujjata, ili isibakie ardhi pasina hoja ya Mwenyezi Mungu. Idhan laula alhujjata lasahatil ardha biahliha, hivyo basi asingekuwa Alimamu Lmahdi ingeangamia ardhi na vilivyomo. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Man mata lam yarifu imama zaman, atakayekufa hamjui imamu wa zama zake, mata mitatan jahilia, atakufa kifo cha kijinga. Ndugu zanguni Waislamu, hadithi hii inatufunza kuwa atakayekufa hamjui imamu wa zama zake atakufa kifo cha kijinga. Wa ilahunna tafi, mpaka hapa namaliza. Wa ashkurukum bihusni istimaikum, na nashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.